Chukua kile unachopewa na anayemtukana mke wa Mtume na swahaba, maanake ukamtukana Mtume. Haiwezekani kwamba baba yako ana mke, mama yako mdogo, mama yako wa kambo, alafu ikaa kila siku wamtukana yule mama mpaka kufikia kumuita mzinifu, alafu hiyo hujamgusa baba yako. Sasa kama mtu unajua kwamba hawa wanatukana na hiki wanachonipa hiki ni katika kupa nguvu kundi lao, hicho ni haramu kupokea. Na uharamu wake unakuja kwamba utawapa nguvu wewe. Kwa kama wameingia wakatoa na nyinyi mkawaunga mkono mkawakaribisha, mkakitumia katika Ramadhani, mmeingia kwenye uharamu. Lakini kama wamepita tuna gari yao hapo wakasimamisha wakatoa shilingi 10,000 10,000, wala hazichukulii na video wala nini, mmepewa tu, wala hazifiki hapa na pale, wala hapa kijijini kwenu hamtowakaribisha. Hiyo itakuwa ni mali iliyotoka kwa fasiki au kafiri, haina shida, ikakupa tu mwenyewe. Lakini kinachofanya ubaya wa kuchukua ni kule kuwapa nguvu. Kama hivyo sasa, kwamba kwa sababu wetu wana hela waja nazo, tuwatafutia maeneo wajenge, wao na wao wana kundi lao sasa pale, vile wakifunga spika wakitukana, au hata humo ndani wakitoa mafunzo yao ya kutukana, hata kama hawakutoa kwenye spika, lakini vile wakitoa mafunzo yao ni zile hela walizoleta ndio zilizosababisha tukawapa nafasi. Hela hizo ni haramu. Kwa ukizila Ramadhani umekula haramu, hukumu ya kula haramu ndani ya Ramadhani inaeleweka,
Hiyo mtihani yao pia itakuwa ni haramu.
ndio hivyo hivyo. Umeelewana shehe? Tunatakiwa iangaliwe sana hiyo. Kuna ile sasa kwamba mwalikwa, watawaalika hapa msikitini kwetu kuna jambo fulani, baba wazee mwapiga makoti yenu, mashehe wasema twenda zetu. Kwani kule sisi walikuwa hata watakufanyaje? Tutaenda tu. Mmepiga makoti mwafika pale, si barabara ya ngapi, mwapigwa mapicha, mko mle ndani, watu wakiwaona mwaingia pale, mashehe zetu pia waenda. Maanake ni kwamba hawa sasa mwahalalishia wale walio nyuma yenu kwamba wakimtaka mtu yoyote wamchukue, kwa sababu wewe umeonekana kule. Hiyo pia ni haramu. Takiwa wazee waangalie, mashehe wasende tu. So kesho umealikwa maulidi wapi huko Dar es Salaam, waenda tu. Ukifika pale wachukuliwa kwenye YouTube za rushwa, na wewe uko pale na koti lako. Au umealikwa msikiti wa watu, ukifika wasimama kama hapa, watu wa mawaidha wachukuliwa za rushwa. Mbaya sana. Unaona hivi, ingekuwa waleta tu mchele, bwana mna maulidi mchele huu, alafu wao wenda zao, wala hatutawakaribisha kwenye jambo letu, wala ule mchele hawatautangaza kwamba tumewapa mchele. Ingekuwa waleta tu, kama vile unaletwa na Christopher. Kwani Christopher akija akisema jamani, mimi leo nachangia maulidi yetu, kuna shida gani? Tunachukua. Sasa shida ni hiyo sasa, kwamba yule mtu wao atakuja na pengine atataka na nafasi watu wamuone kwamba naye ashiriki kwenye mambo yetu, ili kesho na kesho kutwa sasa akitaka kundi huku alimege ende nalo. Hawa sasa wachukuliwe kule wakaivishwe, kesho na kesho kutwa wakija wakitoka huko, Allahu Akbar, humwezi mtu hapa tena. Sijui kama kuna kitu wapewa, labda wale watu wanakula, au ni uhodari wa kufundishwa au ni nini. Mtu akienda huko shehe, si wamuona mwamjambia huyo hapa swaiba wangu, bwana usende huko bwana. Ikitokea mwamjambia siku hiyo kenda kule kaka wiki zake hizi, akija umwezi shehe.
Muniri, kuna mwingine ndio katika upande wetu wa Duku, Duku. Akawa anazungumza maneno kwamba ilikuwa masika kwa sababu mtu Mungu akapita. Akawa akisema Mtume hakuswali tarawih. Alafu baadaye wakakaa kwamba anasahau. Baada ya kuja bwana msikiti wao siku akaniita bwana, aliniambia basi tunaswali tarawih. Tunaanza tarawih pale. Sasa nikaa nimeshangaa haya maneno yao ni kwamba si kwamba hawajui. Wanakuja ndio mafundisho ya Mtume alikataa kabisa kwamba hiyo mikutano yao wanasema tarawih, wanakuja wanaandika barua yao wanakwenda kwenye Mtume hakuswali tarawih. Alafu baada ya kujenga msikiti wakaja wakaandika salatu tarawih na wakasema, na wengi wamesoma, sio kama hawakusoma, ni kwamba labda ni maelekezo tu.
Si tarawehe mkaswali ili mpatikane.
Sababu kama hawaswali tarawehe manake itakuwa ni tofauti na sisi. Sasa wale watu wa chini wale ambao wanatizama dalili ndogo ndogo, wakishaona mbona hawa hawaswali tarawehe, hawa sio hawa. Kwa hiyo tarawehe kuswaliwa baba ni takia, lakini hakuna tarawehe kule. Ukiona kwa swaliwa tarawehe, ujue mwatakiwa nyinyi mnaoswali tarawehe Masjidi Nur mwende huko.
Alikataa kwenda.
Mkishaenda huko sasa, baadaye ndio mtakuja yaona sasa. Mwenyezi Mungu atunusuru, atujalie kuwa ni wenye kushika dini yetu kikamilifu.